Mmekuwa wakilishi wazuri katika nchi yetu. Mungu awabariki sana. Awali ya yote nianze kumshukuru Mungu juu ya yale ambayo yanatendeka katika nchi yetu ya serikali ya Tanzania, hasa akiongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni kweli Mungu ametupa rais ambaye anafanya kazi anayoifanya inaonekana kabisa inafanyika. Huduma anazozitoa kwa wananchi zinaonekana kabisa kwamba huduma zinatoka zinaenda kwa wananchi. Tuna kila sababu kupongeza juhudi za rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa yale anayofanya kwa ajili ya Watanzania wa nchi ya Tanzania yetu. Mungu ambariki sana mahali pale alipo, lakini pia najua ananisikia. Sisi tuko hapa kama wachungaji na mitume na manabii na mashehe kwa ajili ya kumtia nguvu, kumwombea. Tuko hapa kwa ajili ya kumbeba na kumwombea rais wetu ili asonge mbele. Najua yapo maneno mengi yanayosemwa, pengine afe. Kuna baadhi ya watumishi wanaomba kabisa rais wetu afe, eti afyekwe. Hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vitabu vya Biblia, kitabu cha Mhubiri 10:20 anasema usimlani mfalme wala kwa wazo lako usimlani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kama hichi, kumwombea rais afe, utakufa wewe, yeye atadunda. Ukisoma vitabu vingine vya Biblia, Isaya 54 mstari wa 17 anasema hakuna silaha itakayoinuka juu ya rais wetu. Na hii leo tutaomba hapa kuipinga silaha yoyote, aidha uganga, uchawi, maneno yoyote yanayonenwa kinyume, tutalaani. Na pia tuko hapa kwa ajili ya kukemea uharibifu aina yoyote unaoendelea katika nchi yetu. Nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ambayo rais wetu wa kwanza mwasisi Julius, Mungu amlaze pema mahali pema, alikuwa ametujenga katika msingi mzuri wa mshikamano, usiokuwepo na dini wala dhehebu. Ametuwekea misingi mizuri. Sasa tuhitaji mtu yoyote katika nchi hii kutuvurugia amani ambayo imejengwa kwa wasisi wetu kwa gharama nyingi. Sasa tunaipinga hii hali katika nchi yetu, haituitaki katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengine yanayoendelea kuwazwa au kusemwa au kupanga juu ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani, na sisi kama maaskofu na mitume na manabii wachungaji tuko hapa kwa ajili ya kupinga chochote kinachostahili kuvuruga amani yetu. Nyinyi ni mashahidi hapa, 20 Oktoba 29 hapa tunajua kitu gani kilichotokea, na muda mfupi tu ilituweka katika hatari kubwa sana, na hatuhitaji tena yale yaliyotokea 29 yatokee tena, na asiwepo mtu yoyote kushawishika juu ya jambo lile lililotokea Oktoba 29 akahamasika kwa ajili ya kuvuruga nchi. Nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ya utulivu, ni nchi isiyojali dini wala dhehebu ya mtu. Kila mmoja hapa anahubiri, anaabudu kwa uhuru, wanamuomba Mungu wake kwa uhuru. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuiombea nchi yetu na kuiombea serikali yetu na kumwombea rais wetu asonge mbele. Sisi tuko nyuma yake, tunamwombea. Tuko nyuma yake, tunamwombea. Lakini pia wale watumishi au wachungaji, hao watu wa aina mbalimbali ambao wanasababisha uvurugu wa amani, wachochezi, nafikiri kwamba serikali yetu isinyamaze juu ya wale watu wanaochochea mvurugano na mambo mengine yanayotendeka katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakemea kwa nguvu zote, na Mungu mwenyewe asii kwa neema yake aiongoze nchi hii na amponye rais wetu, ili rais wetu awe na nguvu zaidi ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Rais wetu tunamwombea rais wetu ili asonge mbele. Mungu ampe afya, Mungu ampe amani. Na wale wote wanaotamka mabaya juu ya rais, sikia, hakuna neno lolote kwenye Biblia huwezi kumtamkia rais neno lolote wala kumlani kwa jambo lolote, haiwezi kumpata, haimpati. Jambo lolote baya alimpati rais. Sasa kwa wale ambao mnafanya vile kupitia vyombo vya habari, mnaeneza, mnatukana rais, muda mwingine unaziona clip fulani kwenye Facebook, WhatsApp, namna kumdhalilisha rais.